Nafikiri kuna vijana wengi ambao wanaishi kipaji cha ubunifu ila hawajaweza kuwezeshwa. Na kuwezesha siongee tu kupewa hela, kuwezesha ni kupewa matamasha kama kila usiku, ile platform, ile njia tu kwamba waonyeshe mavazi yao. Kwa usiku wa leo hujui nani amewaona hapa na hujui nani atawasaidia kutoka hii step kwenda step nyingine. Hiyo ni nafasi kubwa kwa kijana kwa Mama Samia sasa hivi. Kwa hiyo nawashukuru na nawapongeza sana waanzilishi wa tamasha hii la Samia Fashion Festival, na nafikiri kwamba kwa mwaka huu au mwaka ijayo natoa rai kwa watu wengi, makampuni mbalimbali yaendelee kutoa support kwa watu kama Hadija Mwanamboka na idea kama ambazo hizi zimefanyika ambazo zitaendelea kutoa nafasi kwa vijana na watu wenye vipaji tofauti tofauti hapa Tanzania, nikijumuisha zaidi kipaji hichi cha ubunifu na pia kipaji cha wanamitindo. Mimi nimefarijika kwa sababu ni swala la kihistoria, na mimi nilipoanza mambo haya ya wanamitindo sikupata nafasi hii. Kwa hiyo nawaomba sana au niwapongeze wadogo zangu wote hasa waliotembea usiku huu, lakini hii ni nafasi pia ya sisi kama wanawake kuitumia au sisi kama vijana kuitumia ili kuweza kukuza vipaji vyetu, lakini sio tu kukuza vipaji vyetu, tufanye zaidi kwa uchumi, kwa kiuchumi. Kama umeweza kutembea leo lakini una kipaji cha kutengeneza nguo, watumia hizi nafasi. Na nafikiri imefikia wakati kwamba swala zima la ubunifu na mavazi limefikia wakati ya kuwa ile in demand, iko on demand, kwamba kila mtu anataka kuvaa vizuri, kila mtu anataka kuonekana na muonekano mzuri. Kwa hiyo hii ina nafasi kubwa ya mtu yoyote, iwe madizana ambao wameshaanza swala zima la ubunifu au mtu ambaye anapendelea kuwa mbunifu. Ni wakati mzuri sana kwa Tanzania na pia ni wakati mzuri sana kwa Zanzibar kwamba wana uwezo wa kuona zaidi kuhusu swala zima la fashion. Tununue vya kwetu kwa sababu tunapoendelea kununua vya kwetu, madizana wanapata competition, wanapata ile nani challenge kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu hata kufanya kitu kizuri zaidi kinanunuliwa. Ndio nilikuwa naongelea swala zima la demand. Kwa hiyo tununue vya kwetu, na pia kwa madizana endeleeni kufanya kubuni, lakini pia ongezeni quality ya ile quality ya kutengeneza nguo. Kwa hiyo kwa mfano vitu ambavyo tunaviongelea leo usiku, uangalia kitambaa gani unanunua, unaangalia ubora gani uko kwenye market, unaangalia jinsi ya kumalizia finishing, unaangalia everything kabla hujatengeneza. Kwa hiyo usibuni tu, angalia vigezo vingi ambavyo vitakusaidia wewe kuuza ili watu waweze kununua vya kwetu.